Na mnada wa mbaazi wa pili kimkoa ambapo tumeuza jumla ya tani 122 na kilo 769 kwa bei ya juu ya shilingi 1760 na bei ya chini shilingi 1750, na hivyo kupata bei ya wastani ya shilingi 1753 na senti 48. Rai yangu kwa wakulima ni kwamba waichukulie kama hii ni fursa. Mnada uliopita nilisema hizi mbaazi tulikuwa tunaziuza kwa kilo shilingi 200, 300. Leo tunaiuza kwa bei ya wastani ya shilingi 1753 na senti 83. Unaweza kuona namna gani hatua tunazozipiga kuhakikisha kwamba kila zao linakuwa na bei nzuri. Kwa hiyo wakulima waendelee kuboresha ubora wa hizi mbaazi. Ukumbuke mbaazi zikishambuliwa na ni rahisi sana kushambuliwa na wadudu na kuharibika. Kwa hiyo tunaomba wanapozivuna hakikisha zinakauka kabla kuzipeleka kwenye maghala ya AMCOS na baadaye kuyapeleka kwenye maghala makuu. Zikishakuwa katika ubora, hizi bei zitaendelea kuzipata. Na wakulima ambao bado wana mbaazi, tunajua kidogo kwa mkoa wetu wa Pwani tulichelewa kuanza kilimo cha mbaazi. Tunaamini sasa hivi wengine wapo kwenye uvunaji. Basi wajitahidi ikiwa wanavyoweza ili tuziwahi hizi bei ambazo ni nzuri kwa sasa kwa kipindi hiki. Mnada ujao utafanyika Mzenga AMCOS, wilaya ya Kisarawe.
Kuna jumla tani 15 ambazo nimeingiza kwenye mnada huu kutokana na wakulima wangu wanaonisapoti kwenye chama changu. Pia ni mwakilishi wa wakulima kimkoa kupitia Korepa. Leo kwenye mnada huu tumefurahishwa sana, ni kwamba mnada ambao kidogo unatoa matumaini kwa wakulima kuingia katika zao mbadala. Maanake tumezoea mazao yetu ya ufuta na korosho, sasa tumepata mbadala. Hii itasaidia sana kuondoa changamoto ya maisha katika mkoa wa Pwani, sababu mkoa wa Pwani tulikuwa kwa kweli hatulimi mbaazi, tunalima kwa ajili ya kitoweo. Sasa tumeingia katika biashara, na kweli mbaazi ni biashara, inaipa matumaini. Nafikiri msimu ujao wakulima wataongezeka kwa kasi kubwa.